Hadi sasa hivi hapa naona tupo familia tumekaa hapa, hatujui tunaenda wapi wala tunafanya kitu gani, maana hatuna sehemu za kujistiri.
Cha kwanza mimi sina vitu vingi vya umeme, hicho cha kwanza. Nilikuwa na pasi na TV tu. Jana ndo nimenunua friji, kwa hiyo hata friji lenyewe nilikuwa hata sijaweka chochote.
Kwa sababu kilichobaki pale ni nguo tu ambazo wamevaa katika miili yao, lakini vitu vyote mule ndani vilikuwa vimeteketea kwa moto, kuanzia vitanda, magodoro.
Mtazamaji wa Global TV, leo mapema majira ya saa 4 asubuhi tumepokea taarifa kuna moto mkubwa ambao umeteketeza nyumba nzima. Hakuna hata kitu kimoja ambacho kimetoka kwenye nyumba hiyo. Chanzo cha moto huo bado hakijafahamika ni nini, lakini moto huo ulikuwa ni mkubwa ambapo umenusurika msikiti wa Lilai pamoja na nyumba za jirani kuungua na moto. Tukaona tuweze kufika Global TV kuweza kuzungumza na baadhi ya watu kujua chanzo cha moto huo. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi.
Naitwa Yusuf Ngikime. Hapa ni kama kaka mkubwa wa kwenye nyumba hii.
Nini kimetokea mpaka ikasababisha moto huu mkubwa ambao umeteketeza nyumba nzima?
Chanzo cha moto kiukweli hatukifahamu. Maana sisi tulikuwa nje pale tunapiga piga story, mara tunasikia harufu kama ya waya. Katika kuangalia tunakuta moshi unafuka. Sasa tumetokea barabarani pale tunaangalia angalia tunaona moshi ndio unatokea nyumbani kwetu. Tulivyokuja hivi tumechukua dirishani tukaona kuna chumba kimoja ndio kinaanza kuungua. Kwa hiyo mimi nikapita kwa ndani katika kupiga mlango teke ili mradi tuwai ule moto, ndio moto ule ukanivaa, ndo nikapata majeraha haya kama mnavyoyaona. Umeona? Na tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini hakuna kitu chochote tulichofanikiwa kukitoa, ila bahati nzuri au Mungu asaidia, watoto walikopo shule, kwa hiyo hakuna maafa makubwa tuliyopata zaidi ya nyumba kama ulivyoona hiyo ilivyoteketea hiyo.
Na nyumba hii mlikuwa mkiishi watu wangapi, na wakati moto unatokea watu wengine walikuwa wapi?
Nyumba hii tuko tunaishi watu 10. Lakini watoto walikuwa wawili wadogo wameenda shule, mmoja alikuwa kalala chumba hichi hapa kama mnavyokiona alilala, huyo mkubwa kidogo, na tuna wapangaji watatu. Lakini katika wapangaji kila mtu alienda kwenye mahangaiko yake. Wapangaji wetu, na kupo na mke wa mdogo wangu naye kupo kwenye mihangaiko yake. Hao wote walitoka kidogo.
Wakati unaingia sasa kwa ajili ya kwenda kuzima baada ya kuona moshi unatokea kwenye chumba cha mpangaji, hali ilikuwaje na nini kilitokea mpaka unasema ndio kilisababisha kukupa injury ya usoni kwa maana ya majeraha, lakini pia moto uliendelea kwa kasi kiasi gani kuhakikisha kwamba mpaka ukateketeza nyumba nzima?
Moto ulikuwa wa kasi kubwa sana. Maana tulipofika pale, nilipofika huku kumbini hapa, tulivyoona anatokea kuna ule mlango tukasema huu labda moto mdogo tutauwahi kuuzima. Ndio maana nikapiga teke ule mlango. Nilipopiga teke ule mlango ndio moto ukaja kwa kasi. Usione mimi nikatoka sijaingia tena kule chumbani. Tena ulivyokuja kwa kasi ndio ukashika nyumba yote tena. Tunasikia moto unateketea. Lakini bahati nzuri tukatoka moshi kukashatanda, lakini tumejitahidi nikatoka hadi nje. Sasa huyu mwana wetu mdogo mwingine huyu alikuwa ndani humo. Umeona maana kabaki ndani hawezi kutoka, moshi umetanda. Ikabidi tuzunguke nyumba ya pili tumpandishe juu ya ukuta pale. Tukamtolea kwa pale. Kuna mtu mwingine alikuwa alikuja kutusaidia vile vile, naye alikwama huko ndani, lakini tukamtolea kwenye ukuta kule.
Ni msaada gani wa kwanza mlipata wakati mnapambana sasa kwa ajili ya kwenda kuuzima moto huo?
Tuwashukuru majirani na wapita njia, baada ya kuona vile walijitahidi kuja, maana nyumba nyingi za kizamani, kuja kukatakata yale miti ile kwa karibu ili madi moto usiingie kwenye nyumba ya pili na kumwaga mwaga maji kidogo, hapo ndo walifanikiwa. Tunawashukuru sana majirani pamoja na wapita njia.
Vipi kuhusiana na gari ya fire?
Kama hivyo unavyoona, yani fire ingekuja mapema labda hata vyumba viwili vitatu vingebaki, lakini naona maaskari wetu wa fire wanachelewa sana kufika wanapopata hizi taarifa, na taarifa walipigiwa mapema, lakini wamekuja tu late, nyumba ishaisha. Ila waliziwahi hizi nyumba za pili tu, nyumba ya kwanza na ya pili, mradi moto kuposhaanza kushika, lakini wao hawahi kuzima.
Kwa sasa nyumba imeteketea yote. Nini mmepanga kama familia? Wapi ambapo mtaweka ubavu wenu kwa maana ya kujistiri kipindi hichi ambacho umepitia changamoto?
Yaani hadi sasa hivi hapa naona tupo familia tumekaa hapa, hatujui tunaenda wapi wala tunafanya kitu gani. Maana hatuna sehemu za kujistiri. Kwa hiyo tunaomba kama waheshimiwa, serikali yetu naomba ituangalie, tutafutie sehemu ya kuishi katika siku mbili hizi hizi, au watujengee hata vyumba viwili hapa, ili mradi nikae na familia yangu. Maana sasa hivi sina sehemu yote ya kwenda.
Na wewe unajihusisha na nini haswa?
Mimi najihusisha na biashara. Yaani hiyo kubwa ndo nafanya biashara.
Na hapa unaishi na ndugu na yani kwa maana ya familia nzima au unaishi vipi?
Hapa naishi na familia, naishi na ndugu yangu, naishi na mwanangu na watoto wa ndugu yangu. Umeona, ndo tunaishi hapa pamoja na wapangaji watatu.
Vipi kuhusiana na viongozi wa mtaa, diwani, wabunge, kama mliwapa taarifa, kama walifika, wanasemaje kuhusiana na ajali hii ya moto?
Viongozi wetu wa mtaa walikuja, mtaa wangu tunaoishi hadi mtaa wa jirani walikuja, tunawashukuru sana. Alikuja na diwani wetu wa Azimio Bwana Hamduni Ali, tumeongea nao, lakini wamesema inshallah wanaenda kukaa kikao, watajua jinsi gani ya kufanya. Hadi sasa hivi.
Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Global TV, ameguswa na anatamani kuchangia chochote kile ambacho kabarikiwa, labda mchango wake anaweza kuweka kwenye namba gani?
Mtu yote alioguswa kama anataka kutuchangia hii familia, labda tumtajie namba zetu za simu, umeona tena maana namba moja ninayotumia mimi sana 0718
0718
37 43 37.
37 43 37. Na jina linatokea?
Majina yanatokea Yusufu Ngikime. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye alioguswa na kadhia ilonipata au ilotupata familia ya Ngikime anaweza kutuchangia mchango huo.
Naitwa Rebecca Fanel.
Taarifa ya hii ajali ya moto, wewe ilikukuta ukiwa wapi na uliambiwa nini kimetokea?
Na mimi asubuhi nimeamka tu kama kawaida, nikajiandaa nimeenda kazini. Kuna hicho chumba cha kati hicho, mdada mpangaji mwenzangu ndugu yake sasa ndo akanipigia akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko ofisini. Akaniambia umenusurika? Nikamuuliza na nini? Akaniambia rudi nyumbani haraka. Basi mimi nikachukua nikabolti nimerudi nyumbani, ndo hali niloikuta.
Na ukumuuliza nirudi nyumbani kwa sababu gani?
Sababu sio kawaida kuniambia rudi nyumbani haraka. Na ni mtu ambaye huwa hatuna maongezi mengi. Kwa hiyo aliponiambia turudi nyumbani haraka, kwa hiyo mimi tu nikachukua kitendo cha kubolti na kurudi nyumbani.
Baada ya kufika nyumbani, hali uliikutaje?
Hali nimeikuta ndio kama unavyoona, hakuna chochote kilichookolewa.
Na kwa jinsi ambavyo umeuliza wenye nyumba na wapangaji wenzako wanasema nini kilimetokea mpaka nyumba hii ikateketea?
Sijui kwa kweli, sielewi.
Kaka wa familia ambaye ndio kiongozi kwenye familia anasema kwamba walisikia harufu ya moto ukiwaka kutoka kwenye chumba chako. Labda ndani ya chumba chako kulikuwa kuna nini ambacho labda unakumbuka ulikisahau au?
Hata leo mimi sijanyoosha, hata kama nasema kama nimenyoosha sijanyoosha, na nimeondoka nimezima kila kitu. Na mlango wangu mimi sikuufunga, niliegesha kufuli tu. Yeah. Yaani sikunyoosha nguo leo, nimeondoka kwanza nimeondoka nimechelewa. Kwa hiyo sikunyoosha nguo, nimeondoka sijanyoosha nguo na niliondoka nimezima kila kitu.
Na hapa una muda gani tangia huo umepanga?
Na kama mwaka na miezi 7.
Siku zote hizo ambazo uko ukiishi hapa maisha yakoje, na ukiwa nyumbani chumbani kwako huwa vitu gani ambavyo huwa unazingatia kuhakikisha kwamba kabla hujaondoka vinakuwa viko salama?
Kwanza cha kwanza mimi sina vitu vingi vya umeme, hicho cha kwanza. Nilikuwa na pasi na TV tu. Jana ndo nimenunua friji, kwa hiyo hata friji lenyewe nilikuwa hata sijaweka chochote. Na kuhusu hapa mazingira hapa, sisi tunaishi kwa amani kama familia. Kwa hiyo sijui chanzo cha moto imekuwa ni nini. Sielewi.
Pole sana. Na neno lako ni lipi kwa ajali hii na jinsi ambavyo vitu vyako vimeteketea, nyumba imekwisha, natakiwa tuanze tena, tunaanzaje? Kukaa na majirani pamoja na wenye nyumba wako, labda mmezungumzaje kwamba ni wapi sasa mtajiegesha wakati huu mgumu ambao mnapitia?
Sisi hatujaelewa mpaka sasa kwamba tutafanya nini, hatuelewi bado. Yaani hatujaelewa, changamoto yetu si kubwa, tunaomba kama wanaweza kutusaidia watusaidie chochote kitu, kwa sababu hatujui hata tunaanzia wapi.
Chanzo cha moto kiukweli, kama walivyotangulia wengine, hatujui ni nini kilichosababisha, lakini moto umeanza kutokea kwenye chumba cha kwanza kule cha mpangaji, na yeye mwenyewe alikuwa yupo kazini. Kwa hiyo mimi nimetoka kwenye mishemishe hivi, nimerudi nimemkuta blaza yangu yupo nje pale, kwa nasikia harufu kama ya moto au nguo inaungua. Kamwambia mbona kama kuna nguo inaungua. Baada ya kukaa katika kutokufahamu, kukatokea watu jirani wanasema moto unatokea huko kwenu moshi. Kwa hiyo tukakimbilia mimi na kakaangu. Baada ya kufika mimi ndo nikagundua kwamba kile chumba cha kwanza ndo kinaungua. Nikamwambia bana, chumba cha kwanza ndicho kinachoungua. Kwa hiyo yeye ndo akawahi kuvunja ule mlango, moto ndo ukamwahi. Lakini baada ya kuona ule moto ni mwingi, tukashindwa kufanya chochote. Kwa hiyo moshi ukatuzidi, tukatoka. Tulichokumbuka tu kwa sababu familia zote watoto wadogo kupo shule, kulikuwa kuna mwanangu mkubwa ule, ndo tukamwahi kumtoa kwa nyuma. Ndo hivyo tu ambapo tukasubiri tena hatima ya Mungu, ndo kama hayo ambayo yalotokea.
Wakati mnavunja mlango, mlikuwa mnajua labda moto ni mdogo, au baada ya kuvunja mkagundua kwamba moto ulikuwa ushaanza kuwaka kwa muda mrefu na ushakuwa mkubwa?
Tulivyovunja mlango kiukweli tulikuwa tunajua moto wa kawaida. Lakini baada ya kuvunja tukaona moto mkubwa na ushasambaa hadi juu. Ushaona, kwa hiyo tena baada ya pale tukashindwa kufanya chochote. Tukatoka tena pale katika kujiokoa kwa sababu moshi ulikuwa unatuzidi. Kwa hiyo ikabidi tutoke na tukashindwa kuokoa chochote.
Msaada wa kwanza ulikuwa ni nini kwenu kuhakikisha kwamba nyumba haiungui?
Msaada wa kwanza, kwa sababu sisi tayari tulikuwa tushazidiwa, baada ya majirani kugundua ile swala, kuna baadhi ya majirani wakapanda juu wakawa wanaangusha zile bati ili zianguke kwa chini zishike kwenye nyumba zingine, kwa sababu zilikuwa tayari zishaanza kushika. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa ambacho tulichosaidiwa na majirani na tunawashukuru.
Pole sana. Na ni kuna vitu ambavyo vimeweza kuokolewa au havijaokolewa kabisa?
Da, hakuna vilivyookolewa hata kimoja. Ushaona, wote tumeathirika, lakini mimi ndo naweza nikasema nimeathirika zaidi kwa sababu kuna vitu vingi sana. Ukiacha vitu vya ndani, kuna vitu vya ufundi kwa sababu mimi nashughulika na ufundi kapenta. Kuna makompresa, mashine, ushaona, kuna baadhi ya vitu vingine vya watu, vitu vingi. Ushaona, yani vitu vingi. Ndio hivyo.
Na nini kinahitajika kama msaada wa kwanza kwa mtu ambaye anaguswa na tukio hili la kuunguliwa kwa moto? Na kama unavyosema wewe ni fundi na kuna baadhi ya vitu vilikuwepo ndani vyote vimeteketea kwa moto.
Hapa msaada haraka haraka kwa sababu msaada bwana kwa kila mtu anayeguswa huwezi kumpangia. Ila mtu kama kuna mtu anaguswa chochote ambacho anaweza akaona kitatusaidia kwa wakati huu, sio na sisi tutapokea na tutashukuru.
Naitwa Abdul Hussein Kambwili, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Azimio Mji Mpya, Manispaa ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam.
Nini unafahamu kuhusiana na hii ajali ya moto ambayo imeteketeza nyumba nzima?
Kifupi mpaka sasa chanzo cha moto ule hatujafahamu, kwa sababu nilikuwa ofisini nikapigiwa simu na mwenyekiti wa mtaa jirani ambaye anaitwa Asha Mtambo, mtaa Kichangani, akaniambia nasikia kwenu kuna tukio la moto. Basi nikabidi nitoke nikafika mpaka eneo la tukio. Kufika eneo la tukio pale nikakuta watu wengi ambao wamezagaa nje ya lile eneo, lakini pia moto ulikuwa ni mwingi sana unawaka. Tukafanya jitihada za kupigia fire, nikatoa taarifa kwa polisi kata. Baada ya dakika kama 15 hivi kweli fire walikuja na kuanza kuzima ule moto.
Hali ilikuwaje kati mjumbe umefika maeneo hayo ya ajali?
Hali ilikuwa mbaya sana, taharuki ilikuwa kubwa, wananchi walipatwa na taharuki. Taharuki ilikuwa kubwa sana hususan na familia ya Kinangikime ambao wanaoishi pale pamoja na wapangaji, kwa sababu kilichobaki pale ni nguo tu ambazo wamevaa katika miili yao, lakini vitu vyote mule ndani vilikuwa vimeteketea kwa moto, kuanzia vitanda, magodoro na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa pale.
Rai yako kama mjumbe wa eneo hili wa serikali ya mtaa?
Rai yangu kama mjumbe wa serikali ya mtaa huu wa Azimio Mji Mpya kwamba hatujajua chanzo cha moto ni nini, lakini napenda sana tuwe makini katika majiko yetu ya gesi tunaweka ndani, vifaa vya umeme, endapo tunapotoka kuelekea eneo lingine kutoka katika nje ya nyumba yetu, basi tufanye majaribio ya kuzima Vile vitu ili inaweza kidogo kunusurisha ajali kama hizi.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.